Kwake. Na sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, aje kutoa salamu zake fupi na baadaye aweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi waziri wetu wa elimu. Karibu Profesa.
Asante. Vijana mpo? Vijana mpo? Mama Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Zungu, Naibu Spika na mbunge mwenyeji, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Juma Aweso, Waziri wetu wa Maji, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla, makatibu wakuu Profesa Elnami Sodeeka, Profesa Riziki Shemdoe, Naibu Gerard Mweri, viongozi wa dini wote mlioko hapa, tunashukuru sana kuwaona hapa, mtendaji mkuu wa NMB Ruth Zaipuna, wazee wetu Mzee Mkali na wazee wote mlioko hapa, walimu wote na watumishi hapa mkiongozwa na Mwalimu Joseph Deo, mwenyekiti wa bodi ya shule Maneno Mbegu, wakuu wetu wa wilaya nao naona hapa, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro na wenye viti wa CCM, watendaji wote wa serikali mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema naibu spika, mimi pia sikumbuki siku mkuu wa nchi ametenga siku kwa muda mrefu hivi kukaa na kuzungumza na wanafunzi. Kwa wanafunzi hawa, walimu na watumishi wa shule hii, hii itabaki kuwa siku maalum na ya kipekee katika historia yao. Sisi sote kwenye sekta ya elimu tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa ujio wako. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, shule hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum, inajumuisha na wanafunzi wengine. Shule ina wanafunzi wenye mahitaji maalum 109 wakiwemo viziwi, albino, wenye uoni hafifu na walemavu wa viungo. Wanafunzi hawa Mheshimiwa Rais, pamoja na walimu na watumishi wote, ndio walikuandalia ile hafla ya kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa, na ulitoa heshima kubwa kupiga simu na ukaahidi kwamba utakuja kuwatembelea, na kweli leo umekuja, tunakushukuru sana. Tumpigieni makofi rais wetu jamani. Ujio wako Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengine, utasaidia kuutangazia umma jinsi ambavyo serikali unayoiongoza inajitahidi kutoa elimu kwa wote, kwa wote, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wenye mahitaji maalum. Naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote na hasa wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum, wasiwafiche watoto wao nyumbani, wawapeleke shule. Serikali inajitahidi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba watapata huduma na elimu kama wanafunzi wengine. Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako juhudi mbalimbali zinafanyika kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalum na wenyewe wanajisikia ni sehemu ya wanafunzi wengine. Sitozitaja zote kwa sababu ya muda, lakini sasa hivi tumekamilisha ujenzi wa shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tumekamilisha huko Masasi, Lukuledi. Tuna shule nyingine ambayo inachukua wanafunzi ya sekondari Patandi Arusha, na shule nyingine ambayo ujenzi wake unakamilika huko Geita. Serikali unayoongoza Mheshimiwa Rais inaendelea kutoa huduma nyingine mbalimbali kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa mfano tu, tumechapisha kwa mwaka huu tu vitabu 93,366 kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu. Tumenunua viti mwendo 1334 kwa wanafunzi wenye ulemavu. Tumenunua vishikwambi tablets kwa ajili ya shule 15 za msingi zinazopokea wanafunzi viziwi, na orodha ni ndefu ili watu waweze kukusikiliza Mheshimiwa Rais, sitotaja yote.
Lakini Mheshimiwa Rais, azma yako ya kutaka kila mtoto aende shule imeitikiwa vyema na Wizara ya Elimu pamoja na wenzetu wa TAMISEMI. Na mfano mmoja, Kamishna wa Elimu ametoa mwongozo wa namna ya kupokea wanafunzi ambao kwa sababu mbalimbali waliacha shule warudi kusoma, ikiwa ni pamoja na wanafunzi waliopata ujauzito wakati wanasoma. Kadhalika, katika historia, mwaka huu serikali imejenga vituo shikizi vya kusomesha watoto 3,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa watoto wale wadogo ambao hawawezi kutembea mpaka kufika kwenye shule ambazo zipo, wanaweza kupelekewa huduma ya elimu mahali ambapo wapo. Baraza la Mitihani kadhalika, Mheshimiwa Rais, limeweka mkakati maalum kuhakikisha kwamba kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kama huyu Emmanuel ambaye umezungumza naye leo, wanatungiwa mtihani, wanafanya mtihani kama wanafunzi wengine, lakini wanachukuliwa tofauti kwa kupewa muda wa kutosha, wakati mwingine kupewa maandishi ambayo yanawafaa wao zaidi kwa sababu ya changamoto ambazo wanazo katika kusoma. Mheshimiwa Rais, kwa muda mfupi ambao umekuwa rais wetu umefanya mengi sana kuendeleza elimu hapa nchini. Sisi tarehe 9 mwezi huu tutafanya mkutano wa waandishi wa habari kutoa taarifa kwa taifa letu kwa kazi zote kubwa ambazo serikali chini ya uongozi wako imeifanya tangu mwezi wa 3 mwaka jana. Kwa hiyo singependa kuelezea orodha ya mambo yote, isipokuwa Mheshimiwa Rais, ningependa kuzungumza mambo mengine mawili tu. Kwanza, kuna ahadi ulizotoa kwa shule hii wakati ulipopiga simu kuwasalimia. Ulitoa ahadi hizo na ukatoa maelekezo kwa wizara mbalimbali na taasisi mbalimbali. Napenda kukuhakikishia Mheshimiwa Rais yale ambayo ulituagiza sisi Wizara ya Elimu kujenga hosteli 2, kujenga nyumba za matron na patron na kununua gari la shule. Mchakato wa utekelezaji umeshaanza na tutajitahidi kukamilisha mapema iwezekanavyo. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa Rais, tuko tayari kwa maelekezo yoyote utakayotoa leo kwa ajili ya utekelezaji. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Watanzania wengi ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini wameonyesha kutaka mjadala wa kuleta mageuzi makubwa ya kuongeza ubora wa elimu na pia kuifanya elimu yetu iakisi zaidi mahitaji halisi. Mheshimiwa Rais, utakumbuka wewe ulishatoa maagizo wakati unahutubia Bunge tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka jana, na umerudia maagizo hayo kwenye vikao mbalimbali vya ndani kwamba wizara iongoze juhudi za kubadilisha mitaala yetu, kuongeza ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba vile vile elimu yenyewe inaakisi mahitaji halisi ya nchi yetu. Kazi hiyo imeshaanza Mheshimiwa Rais, na karibuni tutafanya mkutano mkubwa wa wadau, mikutano miwili mitatu, ambayo tutakuwa tunajadili mambo yote muhimu ya mitaala, lakini kuna swala kubwa sana la sera ya 2014. Sera hii ilitungwa kwa namna shirikishi, lakini haijatekelezwa kikamilifu. Tunaipitia sera hii, tunaangalia mahitaji yake ya kibajeti, namna bora ya ubunifu ya kuitekeleza. Tutawashirikisha wadau kuhakikisha kwamba tunaona namna ya kusonga mbele, kwa sababu mitaala lazima ipewe taarifa na sera ambayo inatueleza elimu ya lazima itakuwa miaka mingapi. Kuna sheria ya mwaka 78 ambayo tutaipitia, mitaala yenyewe kazi ya kuipitia inaendelea. Wingi wa walimu, wakufunzi na wahadhiri ni swala muhimu. Ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri ni swala muhimu. Miundombinu na vitendea kazi. Tutakuomba Mheshimiwa Rais kwenye mkutano ambao tutauita karibuni wa wadau, tutakuomba uje utufungulie mkutano huo kuanzisha huu mjadala wa kitaifa ili tumalize mapema, tuhakikishe kwamba haya mageuzi makubwa ambayo ni kiu ya Watanzania yanafanyika mapema. Nitakuletea taarifa rasmi Mheshimiwa Rais baada ya kumaliza hizi rasimu za mitaala ambayo inafanyika na mapitio ya hii sera ya 2014 ambayo kulikuwa na kigugumizi cha utekelezaji kwa kudhani kwamba itakuwa mzigo mkubwa sana wa kibajeti. Tunakuja na ubunifu wa kuhakikisha kwamba yale mazuri ambayo wamejifunza, wameenda Marekani, wameenda Ujerumani, wamezungumza na watu mbalimbali, tusiyatupe na kuanza upya. Kuna namna nzuri ya kuyatekeleza, tutaileta taarifa na tutakusubiri kwa hamu utakapokuja Mheshimiwa Rais kutufungulia mkutano wetu wa wadau. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kila mtu hapa, sisi tu wanatuvumilia tu, wanakusubiri kwa hamu.
Wakusikie. Sasa nakuomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, uhutubie hadhara hii.
Asante, naomba wote tusimame. Mjomba bendi tumlete Mheshimiwa Rais. Tunyanyuke wote, wote tusimame. Peperusha bendera, tupeperushe bendera.
Mama Samia,